Anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy, chechechere. Oya we machepere, anaitwaga nani? Kiboko yao mtani, huyo Lava Boy, ukweli hauwezekani. Lava Boy, ngashtuka mbali pusha na
Revenge.
Pia usiku kama sasa hivi, karibu.
Asante.
Pita tu. Kama unavyoona mazingira. Kwa hiyo utapumzika pale. Pia ukijisikia kwenda toilet utaingia.
Sawa.
Na pia feni, ukitaka feni utawasha feni hapo, utawasha. Sawa.
Sawa, nimekuelewa.
Karibu sana.
Asante.
Na kama kutakuwa na shida yoyote utaniambia.
Haya, sawa.
Sawa, mimi niko sebuleni namsubiria jamaa. Wewe pumzika.
Sawa basi, akifika utakuja kuniamsha.
Okay, sawa. We nani?
Abe,
Mbona unafunga mlango?
nilitaka tu nifunge ile akija uje uniamshe.
Sikiliza nikwambie. Huu mlango huu sometimes unazenguaga. Huu mlango una kawaida ya kujiloki. Kwa hiyo ukifunga hapa utashindwa, yani jinsi ya kufunguliwa humu, na jamaa akija itakuwa changamoto. Mambo gani sasa haya? Ngoja nichome hata funguo. Sikia, kuwa na amani tu. Wewe lala. Sawa?
Sawa.
Jisikie uko huru. Usifunge mlango bana.
Sawa.
No. No.
Mbona tunasumbuana mke wangu? Hmm?
Kwani umelala na nguo? Na umerudi saa ngapi?
Unajua mke wangu, unapomkuta mtu ametulia, yani amechili, sawa? Ujue kuna mambo mengi ambayo anafikiria kimaisha. Sawa? Vile vile hahitaji usumbufu. Mimi nimeingia ndani nimekuta umelala, nikasema mke wangu nisimsumbue, nimwache alale. Sawa? Eh? Sijakusumbua. Hivi siku hizi tunapangiana kulala, si ndivyo? Eh? Kama nguo ni za kwangu. Eh? Mwili ni wa kwangu. Iwaje tunapangiana kulala mke wangu? Eh? Wewe una mwili wako, unaona nguo zako. Why? Why? Yaani kwa najua wanawake vibonge wana akili nyingi. Kumbe mna kitu. I say mke wangu, nakuheshimu najua.
No. Kwani mimi kosa langu ni nini? Nakosa gani? Tuna miezi mingapi mimi hatujakutana kimwili? Mimi mwenyewe nina hisia mpenzi wangu. Kwani unanifanyia hivyo?
Kuchafua shuka la watu. Maana naogopa. Na nilivyokuja bila kujiandaa. Ngoja niangalie hata kitambaa. Kwenda nikapata huko. Sijui kitanisaidia hiki. Na sio changu, sijamwambia mwenyewe. Sasa nitafanyaje? Acha tu nitumie hiki. Sasa kwa nini na mimi sijatembea na kitu chochote? Sijabeba pedi, sijabeba chupi ya kubadilisha. Na nilikuwa nimeviandaa kabisa, nimeviacha kitandani. Hivi nilikuwa nawaza nini jamani? Ka. Ngoja tu nikatumie hiki.
Na kama ukaribu, sawa, inabidi uvumilie mke wangu, eh? Hata miezi miwili. Kama nikija kufa, kwa hiyo utavumilia kweli? Eh? Hata saba haijaisha utaanza kuitembeza kama pipi. Kwa sababu nakuheshimu. Oh.
Mume wangu, mimi na yeye tumeandika tufe pamoja. Sawa? Kwa nini unanifanyia hivi mume wangu? Mimi nakwambia hivi, naomba leo niambie ukweli. Mimi nimekosea nini? Nina kasoro gani kwako? Eh? Hebu niangalie. Eh? Mimi nina kasoro gani kwako mpenzi wangu?
Koma tena ukome, tena ukome mara hizi mara mbili. Ukizungumzia hisia, yani hisia hata mbuzi hisia anazo. Eh? Unasema hisia, hisia.
Si. Mtoto ana mapaja mazuri. Ah. Si, mwanamke si ndio huyu sasa. Ah. Yaani leo ukisikia ubwaya ubwela ndio leo. Yaani hapa ni utamu utamu. Ah. Ah, sasa huyo. Huyu mwanamke ndio huyu sasa huyo. Mbona mshtuka?
Kwani amekuja?
Ajaja. Mpaka sasa nimekaa hapo nimesubiria, nimeona sasa nije bora nilale tu nilale.
Ulale huko?
Sasa wewe una akili kweli? Mimi nikalale wapi sasa? Mimi si ndo kwangu. Mimi natakiwa nije nilale huko.
Basi kama unalala huko mimi naomba nikalale sebuleni.
Ukalale sebuleni? Hebu acha ujinga bana wewe. Ukalale sebuleni vipi sasa?
Please usifanye hivyo, usifanye hivyo please. Mimi nakuchukulia kama kaka yangu.
Kaka yako? Hivi wewe una akili kweli?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Kivipi sasa nisifanye hivi?
Usifanye hivyo, mwanzo mimi nipo kwenye siku zangu.
Nini wewe?
Nipo kwenye siku zangu.
Yaani kwa siku zako ungekuja hapo upo kwenye siku zako.
Kweli kweli mume wangu unanifanyisha yaani hapana. Mimi leo sikubali. Naomba hapana. Mimi leo sikuachi uniambie ukweli. Mimi nimekukosea kitu gani? Na miezi mingapi mpenzi wangu mpaka leo? Kwani unanifanyia hivi eh?
Unajua mke wangu nakuheshimu. Sawa? Eh? Takuhoma gura. Takuhoma gura, nitakushindua. Bafu.
Mimi sikujua kama tutafanya hivyo. Mimi nilijua tu namsaidia.
Aha, sawa. Kwa hiyo wewe ushaona nani anaweza katoa msaada bila na wewe kumpa chochote. Nataka utoe kitu chochote bwana.
Mimi nilikuwa najua unasaidia kama kaka yangu.
Nini wewe? Hivi kakako gani anaweza kukusaidia wewe bure bure kama hivi? Wewe unaweza kunilipa mimi wewe?
Hapana.
Haya.
Mimi nipo kwenye siku zangu nakuambia ukweli tena, kama unabisha nikague.
Chizi wewe, wewe umenishika uchafu wako. Sasa sikiliza, ushaniboa kila kitu yani. Naomba utoke, toka, toka, toka.
Sasa naenda wapi usiku huu?
Toka. Nakwambiaje? Toka.
Usiku huu naenda wapi? Angalia nimempigia mama na umeona nilivyomwambia.
Sasa wewe nakuchoma kisu, naomba utoke sasa hivi.
Jamani, kwa leo tu.
Yaani hapo lazima uondoke.
Please.
Siwezi nikalala na wewe huko.
Tamwambia nini mama lakini usiku huu?
Wewe chukua kisu nikuchome wewe. Hebu shika kwanza nguo zako.
Nisikilize basi.
Toka. Sasa nisikilize.
Saidie.
Nitakuacha ulale. Lakini asubuhi saa 12 wewe ushatoka huko ndani. Sio tena mimi nije nikuamshe huko.
Sawa.
Tumeelewana?
Ndio.
Sasa jichanganye hivyo. Hata unataka tuchenyente afu unazunguka.
Asante.
Bata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy. Che che che.
Afadhali nimekuona. Mwambie rafiki yako habari za kunitumia watu sitaki. Tena sitaki. Yeye ni mwanaume anajiweza mwenyewe aje. Ila habari za kunitumia watu nikipita barabarani sitaki.
Kwani ungenisalimia ungepungukiwa nini?
Salamu ishe kupakula.
Okay, poa poa. Mimi nimekuelewa hilo swala. Kutokana na mimi aliniagiza mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Kwa sababu wewe mwenyewe ushasema hutaki, fresh.
Ndio mwambie sitaki.
Basi poa.
Mama. Sasa kama umenikasirikia mpenzi wangu. Twende basi ndani, twende tukaongee vizuri.
Uende na mimi wapi? Nisikize nikwambie. Yaani muda huu mguu huu ulikuwa unatoka naenda kutafuta. Tena utoe huo mguu wako urudi ulipotoka. Natoka saizi.
Mpenzi wangu, naomba unisamehe. Ni hasira tu nilifanya vile. Naomba unisamehe. Tuyaache hayo yaliyopita, si ndwele, tugange yajayo mpenzi wangu. Ni hasira tu. Naomba unisamehe, yaishe mpenzi wangu.
Mapenzi gani hayo ya kuwa tunapokeana kama watoto? Eh? Hivi ni mapenzi gani ambayo ulikuwa unayaleta wewe? Kisa pesa zako. Sasa ngoja nikwambie kitu kimoja. Hizo pesa ambazo ulizokuwa unanitambia na kunilingia mpaka unanifokea fokea kama mtoto, ndio natoa sasa hivi mguu wangu naenda kuzitafuta. Hangaika saizi nikatafute hela, nikaongee na wewe. Niongee na wewe nini?
Sister, sister. Hebu subiri kwanza.
Kaka.
Eh? Vipi dada?
Kaka, sasa mzima.
Fresh.
Fresh.
Sasa kuloda naye mrefu sana, sasa ngoja. Ili tuongee tuelewane.
Kaka nao umezidi. Wenzetu tulipokuwa tunatoa urefu ulikuwa wapi?
Hapa fresh, hapa tunaweza tukaelewana. Unaenda wapi?
Naenda hapo kwa shoga yangu.
Kwa shoga yako. Alafu nimekumbuka. Jana usiku jana nyumbani ulikuwa wapi?
Jana nilienda kwa shoga yangu nilala.
Shoga yako gani?
Lema.
Kwa Lema. Ah, huko kwa Lema kulikuwa kuna nini?
Unajua jana kulikuwa na nani birthday yake. Kwa hiyo unajua mambo ya party za usiku tena nikalala kule.
Wewe sikiliza nikwambie, usinifanye mimi mtoto mdogo. Ule Lema unayemzungumzia pati yake tumetoka kuifanya mwezi uliopita. Sasa kama yule Lema anazaliwa mara mbili mbili kwa mwaka, sikiliza, naomba unieleze ukweli, jana ulikuwa wapi na ulikuwa unafanya nini kabla sijakuvuruga sasa hivi hapa.
Jana.
Ulikuwa wapi?
Kaka, kusema kweli mwenzio jana. Unajua haya mambo yangu ya umisi haya. Sasa kuna mtu niliongea naye nikawa nimewasiliana naye akawa ameniahidi kunisaidia kwamba atanitoa niendelee. Sasa nikaenda kwake jana. Sasa
Lava boy mpenzi wangu, usiwe na hasira kiasi hiko.
Usinishike bana. Wewe unanikaripia muda wote, yani unanitumikisha kwa pesa zako hizo. Sasa na mimi nikwambie tu.
Kama hizo pesa mimi mwenyewe naweza kutafuta, na ndio maana unaona mguu huu unatoka naenda kutafuta.
Lava boy.
Usinishike.
Kama ni laptop ya nimesamehe. Nimesamehe kabisa kiroho safi. Na kuomba mpenzi wangu, mimi sikufanya kwa nia mbaya kwako. Nilifanya vile ili kukutia uchungu, ili uweze kutoka kwenda kutafuta. Kama nisingefanya vile, hata akili ya kusema leo naenda kutafuta usingeipata mpenzi wangu. Naomba unisamehe sana.
Oh.
Nakupenda mimi.
Kwa hiyo ulikuwa unafanya hivyo ili mradi mimi nikatafute, si ndio? Sasa nisikilize. Ndio naenda kutafuta, kwa hiyo achana na mimi.
Mpenzi wangu nisamehe mimi. Mimi ukiniacha nitakufa, siwezi kuishi bila wewe mpenzi wangu. Naomba uniambie, nikufanyie nini ili uweze kuwa na mimi, ili yaishe yote usahau yaliyopita. Mpenzi wangu, niambie unataka nini mimi nifanye, nakufanyia chochote unachotaka nifanye mimi nakufanyia baba. Sasa hivi nafanya mimi, siwezi, nitakufa mimi bila wewe. Nakupenda Lava Boy, yaani wewe niambie nini unataka nikufanyie mimi.
Okay, sawa. Hata mimi nakupenda. Kwa kuwa umesema nichague chochote ambacho natakiwa unifanyie, mimi nataka twende beach.
Asante. Sasa wewe ndio utaniambia lini unataka nikupeleke mpenzi wangu.
Mimi nataka sasa hivi.
Wow.
So uko fresh.
Asante.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata.
Asante baby.
Tunamwita Lava Boy. Che che che. Oya we.
Twende bwana bibi.
Machepere. Anaitwaga nani?
Kwanza ilikuwa usiku, ikabidi tu nilale kule.
Ulishindwa hata kuaga. Haya, ule rafiki yako ulikuwa umeenda ni mwanamke mwanaume?
Mwanaume
Ulienda kwa mwanaume. Yaani dadangu, tatizo lako ni kitu kimoja tu. Unashindwa kufikiria mara mbili kabla hujatenda. Haya, umeenda huko. Vipi kama ningekuta jambo baya? Nisikize dadangu, dunia sasa hivi imebadilika. Na mna mtu ambaye anaweza akatoa kitu chake bure bure. Sijui unanielewa dada?
ndio nakuelewa.
Kabla hujafanya kitu fikiria mara mbili. Sikiza nikwambie dadangu. Zingatia kile unachokifanya. Kama Mungu amekupangia, utapata tu. Sio kwa njia ambazo unazitumia wewe. Sijui unanielewa dada? Sasa sikia, mimi sasa naelekea zangu home. Vipi kwanza msosi tayari au?
Sasa tumepika tangu muda, tumekuwekea kwenye hotpot.
Ah, fresh basi. Bi mkubwa naye yupo?
Hapana, nilimwacha ametoka.
Ametoka. Sasa sikia, mimi naenda ku sio mkaaji sana. Wewe nenda kwa shoga yako, fanya mambo yako, urudi nyumbani mapema. Mimi nikienda tu nikila naondoka zangu.
Sasa sitochelewa, narudi mapema.
Poa basi baadaye.
Haya.
Anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy. Che che che.
Baby. Baby. Sweet. Sweetheart. Lava boy. Lava boy. Lava boy. Najua umejifungia ndani na mwanamke ndio maana unataka kunifungulia mlango unanifanyia makusudi. Ila kama ukijua mimi nakupenda na nitazidi kukupenda Lava boy. Nakupenda sana Lava boy. Usinifanyie hivyo. Ila sawa tu. Tambua kuwa nakupenda. Nifanyie makusudi lakini kama ukijua nakupenda. Na kuanzia leo sitaki tena kukupenda. Sitaki tena kukupenda. Mimi naachana na Lava Boy. Sitaki tena. Moyo wangu achana na Lava Boy, achana na Lava Boy, achana na Lava Boy. Sikupendi tena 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 tena. Sitaki tena kupenda. Ilo mtu mwenyewe kwanza malaya, una wanawake kibao utaniletea maradhi bure. Sikupendi ngo. Unavyonifanyia hapo nadhani mimi utanishtua. Hata unishtui. Sikupendi na sitokupenda tena. Na kuanzia leo basi mimi na wewe. Sikupendi. Kwanza moyo wangu achana na Lava Boy. Achana na Lava Boy. Sikupendi tena, achana na Lava Boy. Yaani muache, muachie, muachie, muache, fanya kama hujamuona, muache, muache Lava Boy. Achana naye. Achana na Lava Boy. Sikupendi. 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 Mimi siwezi kuachana na Lava Boy. Siwezi.
Siwezi. Nakupenda Lava Boy. Nakupenda na nitazidi kukupenda. Wewe endelea tu na wanawake zako. Najua umejifungia sana mwanamke wako ndio maana hutaki kutoka. Ila tambua kama ukijua mimi ndio ninayekupenda, hakuna mwingine zaidi yangu. Peke yangu ndio ninayekupenda na nitazidi kukupenda. Na kama una mwanamke mwingine jua nakupenda na sikuachi ng'o.
Wananiita Mtanganyika asili.
Nani?
Kumbe wala kimbia majukumu.
Ah, wa sister, unazingua ujue. Subiri basi kwanza mimi nimalizie kwanza, kuna katagongo hapa.
Bana mimi nakupenda wewe.
Sasa wewe nini sasa?
Sasa cha ajabu nini?
Sasa unaingia mimi niko nipo chooni.
Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy. Chechechele. Oya we. Machepere. Anaitwaga nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy. Kikweli yawezekani. Lava Boy. Ngashtuka mbali pusha na sadari akaliwe mbali Lava Boy mtu hatari. Akipita tu kama umeme, fisikali zote zinamtambua, akikufuata wala usemi no. Lava Boy no machuma chapua. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Anapenda kukamata, anapenda kupakata, anapenda kula bata. Tunamwita Lava Boy. Chechechele. Oya we. Machepere. Anaitwaga nani? Kiboko yao mtani. Huyo Lava Boy. Kikweli yawezekani. Lava Boy. Gari chuma, leli chuma, mi mwenyewe chuma. Wapi wanangu wa Jineze Empire?